Ongeza, unafanya kazi nzuri.
Nashukuru Mungu ananijalia tunafanya kazi.
Umeitwa timu ya taifa bana kwenye mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Kongo. Tuanzie hapo. Hii umeipokeaje? Imekuwa ni mfululizo hivi sasa.
Nimeipokea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuja, nimepokea hivi.
Licha ya kuitwa tu ni jambo jingine, lakini pia kuanza ni jambo jingine. Unatamani kuona Yona Amos naye akipata nafasi ya kwanza kwenye timu ya taifa, kikosi cha kwanza cha Hemedi Suleiman Morocco?
Wakati ukifika utaamua. Ukifika wakati na nitacheza, nitasaidia taifa.
Imani ipo.
Imani ipo. Binadamu tunaishi kwa imani. Hivyo.
Ndio jambo zuri hilo.
Yeah.
Lakini pressure binafsi ikoje kwenda kucheza dhidi ya Kongo? Najua ni timu ambayo inahusisha wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia tuliona kwenye mchezo wa AFCON namna ambavyo ilikuwa mechi ngumu. Nakutana kwenye mchezo muhimu wa kufuzu AFCON.
Kwanza niseme tunaanza kwanza kitu kilichopo mbele yetu. Tuna mchezo dhidi ya Yanga.
Wewe.
Kwa hiyo siwezi nikaruka stage nikaenda stage nyingine.
Stage nyingine.
Kwa hiyo maandalizi sasa hizi ni maandalizi ya Yanga, baada ya Yanga maandalizi ya kwenda national team kupambania taifa.
Pia Yanga umeongea kwa msisitizo sana.
Ya, kwa sababu ndio ipo mbele, ni kesho kutwa. Hiyo ni tarehe 5. Kwa hiyo tuongelee kwanza mambo ya klabu.
Sawa, Pressure dhidi ya Yanga, kwenda kucheza dhidi ya Yanga, hii pia imekaa.
Hakuna pressure. Maandalizi yako fresh. Mungu tu atuamshe salama, tunakwenda kupambana, ila pressure hakuna.
Wewe ni mtu wa tatu nafanya mahojiano na wewe, kunauliza hili swali kuelekea mchezo dhidi ya Yanga. Ni kama kuna watu huku nje pengine wakawa wanasema kwamba kucheza na Yanga ni mchezo mgumu sana, wengine wanapata kitete hata wakati wa mchezo wenyewe, lakini unaonyesha ujasiri kwamba maandalizi yanaendelea vizuri. Siri ya nyuma, siri ya kuongea hivyo nyuma yake ni nini?
Kwanza mimi kama mimi pressure sina. Dhidi ya Yanga sina pressure kwa sababu huwa napenda kusema mechi ni mechi. Mechi hata ucheze na timu ya mtaani ni mechi, mechi ni mechi. Maandalizi yako vizuri, tunaendelea kufanya maandalizi hivyo.
Kwa ni mechi za aina gani ambazo pengine huwa zinakupa pressure wewe?
Sina pressure na mechi. Mechi na niseme tu maandalizi. Mechi ni maandalizi. Ukijiandaa vizuri unakuwa huna pressure. Kwenda kupambana baada ya mchezo basi mechi ishaisha.
Muda wa kufanya maandalizi kwako wewe kama mchezaji kuelekea kwenye mchezo huu, unaamini umeitosha kabisa?
Mechi moja inakupa maandalizi ya mechi nyingine. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi. Niseme tumetoka kupoteza mechi ya nyuma. Tumeshafanya maandalizi ya mechi imepita, maandalizi ya mechi ya Yanga inaendelea. Kwa hiyo niseme maandalizi ni maandalizi tu.
Maandalizi ya kucheza dhidi ya Yanga, maandalizi na kucheza labda pengine dhidi ya Azam, maandalizi ya kucheza pengine dhidi ya Fountain Gate yanakuwa ni sawa sawa?
Yanakuwa ni sawa, ila mwalimu ndo anatupa vingi zaidi kwamba bwana, nataka muende na Yanga, mechi na Yanga mkacheze hivi, mechi na Fountain mtacheza hivi hivyo.
Umejiandaaje na ile safu ya ushambuliaji ya Yanga Africans?
Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, na wao pia wamejiandaaje kwa ajili yangu ya kwangu.
Unawauliza Yanga?
Ya, yani wote tumejiandaa. Mimi kama mimi Yona Amos nimejiandaa vizuri.
Unawauliza sasa kina Mzize, kina Baleke mmejiandaaje?
Nao pia ukienda kuwahoji utawauliza kwamba je, mmejiandaaje na mechi ya Pamba, kwa sababu siwezi nikasema mimi nimejiandaa kama sijapata nafasi ya kuwakilisha timu. Kwa hiyo mimi kama mimi nimejiandaa kuikabili Yanga na sio safu ya ushambuliaji tu, bali ni timu nzima. Hivyo.
Na unaitamani hii mechi?
Sio naitamani, ni mechi iliyopo mbele yangu. Huwezi kutamani kitu kwamba eti nitamani kucheza na Yanga, kucheza na Yanga tu umeshamaliza. Hapana. Mechi inayofuata hivyo hivyo unazidi kutamani mechi. Hivyo mchezaji ni mechi, ukipata mechi unapata confidence ya mechi nyingine.
Mimi nikushukuru na
Asante sana.